Fanyia nini jina lake huyu dada? Leo mmekamatwa leo. Mlipeleka wapi jina lake?
Tumeridhika.
Eh? Mmelizika jina lake? Ongea taratibu, acha kutufokea. Mlizika jina lake? Tangu lini mlizika? Eh?
Alipozaliwa.
Alipozaliwa. Alikuwa na siku ngapi mlizika jina lake? Mlizika jina lake alikuwa na siku ngapi? Alikuwa na siku moja. Mkatamka nini? Mkatamka nini kwenye jina lake? Mlitamka nini?
Asisome, asisome.
Asisome na asifanikiwe. Na kweli mmefanikiwa katika eneo hilo. Mmemharibia maisha eh?
Ndio.
Ameishia kuolewa tu.
Ndio.
Ameamriwa kuolewa na kuzaa tu. Elimu mlichukua. Hatima yake mlichukua. Okay, mko wangapi mliochukua jina lake wakati yuko na siku moja? Mko wangapi?
Saba.
Mko saba. Ni kijijini kwao ni wapi? Ni wapi? Ni wapi mlichukulia jina lake alipozaliwa? Ni sehemu gani? Kijiji gani?
Mwanza.
Mwanza hapa hapa. Kijiji gani sasa, mtaa gani?
Bugando.
Bugando. Wewe uliyechukua ndo ulikuwa ni mtu aina gani? Ni mkunga ni nini? Wewe ni nani uliyechukua jina lake?
Ndugu yake, ndugu yake, ndugu yake.
Ndugu yake. Ulienda kumpelekea uji ukachukua jina lake.
Nyumbani.
Alitakiwa kuwa nani huyu?
Nani?
Alitakiwa kuwa nani?
Mwalimu, mwalimu.
Alitakiwa kuwa mwalimu. Mmeharibu ndoto yake tayari. Mmepata faida gani sasa? Hamna faida yoyote. Okay, sasa leo mnamtapika jina lake leo. Hebu sogea huku tumalizane kwanza vizuri. Leo mnaachia kila kitu leo. Mnaachia jina lake, mnaachia ndoto yake. Kwa tangu siku ya kuzaliwa kwake, siku ya kwanza uliyekuja kumtembelea Bugando ukachukua jina lake alipozaliwa, ukaua ndoto yake. Leo naruhusu jina lake liachiliwe kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba.
Liachilie, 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 liachilie. Yes.
Anguka chini na kufa. Usimzuie tena uliyeshika jina lake. Usizuie jina lake tena.